Baby, pole na kazi.
Naam. Asante.
Baby, alikuwa anakupa pole ukitoka kazini?
Hapana, alikuwa anipi pole nikitoka kazini. Nikawa namwambia bebi, mbona nimetoka kazini upo kimya usemi pole? Alikuwa anasema hata kwenye maandiko yameandikwa mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atajifungua kwa uchungu. Au umechoka kula kwa jasho, nataka ujifungue kwa uchungu.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku alienda kusalimia Mwanza, nikasema, nikampigia simu, alo bebi, vipi huko Mwanza wanasemaje? Akakaa kimya, punde si punde alinitumia namba ya mkuu wa mkoa, akasema muulize huyo Mwanza wanasemaje.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku nikasema bebi, naomba stopisha hicho unachoangalia, nataka niangalie tamthilia ninayoipenda ya Jua Kali. Akaniangalia, akaniangalia, akasema usijali, subiri kesho kukuche, jua likiwaka nitakutoa nje uliangalie.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante.
Wow. Alo, unasikia jua limeanza kuwa kali, jua ni kali, joto ndo usiseme. Nawaonea sana huruma wale wote ambao hawafuatilii tamthilia ya Jua Kali, wanapitwa na vitu vingi sana. Imagine Profesa ana familia nyingine, ukiachana na watoto wake wale pale, sijui Ana pamoja na Bills. Profesa ana familia nyingine, ana mke mwingine. Alo, sasa itakuwaje? Lakini huku sasa upande wa pili kwenye mapenzi, Regina na Enzo ndo kwanza penzi lao linawaka moto, na kama tunavyosema ngoma inayovuma sana ipo karibu kupasuka. Usiniambie kwamba penzi la Enzo na Regina lipo karibu kujulikana. Alo, what a controversy! Endapo ikijulikana, what a controversy. Lakini sasa Ana pamoja na Davis penzi lao nalo liko moto moto kubwa kuliko sasa Rebeka yupo anasuka mpango kwa ajili ya kulipa kisasi kwa Davis. Je, unahisi wapo ni mpango gani sasa ambao Rebeka anauandaa kwa ajili ya Davis? Mimi na wewe hatujui. Basi usikose kutazama bonge moja la tamthilia la Jua Kali ambalo linaruka Jumatano mpaka Jumamosi saa 3:30 usiku. Alo, kupitia chaneli 160 Maisha Magic Bongo. Tunakwambia DSTV, your home of entertainment.